Karibu. Ungependa kujifunza namna ya kusoma na kuandika kwa Kiingereza? Tunatumia maneno kutoka kwenye United States Citizenship Test, lakini video zitasaidia mtu yeyote kujifunza namna ya kusoma na kuandika kwa Kiingereza. Hili ni somo la tatu. Ikiwa hajatazama video zilizopita, tafadhali tazama video ya kwanza na mbili hadi video tatu. Katika video hii, kwanza tutarudia vokali kwa sababu lazima ujue vokali vizuri sana. Kisha tutaendelea kujifunza sauti zaidi za herufi na kutumia sauti ya vokali e kama apple. Kwa Kiingereza kuna vokali tano. Herufi nyingine zote za alfabeti huitwa konsonanti. Kila vokali ina sauti mbili na kila neno inahitaji sauti ya vokali. Kuna sauti ndefu na sauti fupi. Sauti ndefu ni jina la herufi. Hebu tuseme sauti ndefu kwanza. A, E, I, O, U. Sasa tafadhali sema sauti fupi pamoja nami. A kama apple. E kama egg. I kama inside. Ndege yuko ndani ya nyumba. O kama orange. A kama umbrella. Ili kusoma na kuandika lazima ujue sauti ya kila herufi. Sauti yetu inayofuata ni C. Kwa kawaida C husema k kama cat. Hii ni ngumu kwa sababu unaposema jina la herufi C, huwezi kusikia sauti ya herufi. Baadhi ya herufi ni ngumu kama C. Hapa kuna herufi mkuu wa C na herufi ndogo c. Neno cat linaanza na sauti k. Unaweza kusikia sauti ya k mwanzoni mwa cat. Katika somo la mbili tulijifunza kuwa K hufanya sauti ya k. Neno la keys huanza na sauti k. Keys. Herufi zote mbili za K na C zinatoa sauti sawa. K. Herufi ya D hufanya sauti ya D. Unaweza kusikia sauti D mwanzoni mwa neno donkey. Hii ni herufi mkuu D na herufi ndogo d. Herufi ya L hufanya sauti ya L kama lion. Unakumbuka sauti ya herufi M? Mwisho wa jina la herufi M unaweza kusikia sauti M. M ni sauti ya kwanza katika neno mountain, mlima. Sasa tuna herufi nyingine mpya, herufi N. N inafanya sauti ya N. Neno nose huanza na sauti N. Nose. Sauti ya M na N inafanana sana. Ni muhimu kutumia sauti sahihi. Herufi yetu ya mwisho ni S. S hufanya sauti ya S. Neno salt Huanza na sauti S. Salt ni chumvi. Sasa tuko tayari kuanza kujifunza maneno mawili mapya. Herufi hizi mbili hufanya sauti kuwa ke. Ke. Hebu tuseme hivyo pamoja mara chache. Ke. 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 Kumbuka kwamba herufi C kwa kawaida hufanya sauti kuwa k. Cat huanza na sauti k. Sasa tutaongeza herufi nyingine. Hebu tusome sauti hizi sasa. Can. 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 Kumbuka kwamba N hufanya sauti N. Nose huanza na sauti N. Can ni mojawapo ya maneno ya citizenship test. Ili kutumia can katika sentensi, unaweza kusema can you see the apple? Unaweza kuona tufaha. Ndio, hapa ni apple. Sasa hebu tuendelee kuongeza herufi zaidi na kutengeneza neno lingine. Unaona vokali ngapi? Kuna vokali mbili, e na e. Kwa hivyo tutakata herufi hizi katika silabi mbili. Hii itarahisisha kusoma. Unaweza kuacha mwisho wa silabi, lakini usisimame baada ya kila herufi. Endelea kuunganisha sauti za herufi zote kwenye silabi ili uweze kusikia neno. Ke, ne, ke, ne, ke, ne. Sasa hebu tujaribu kusoma hili. Ke, ned. Tafadhali tena. Ke, ned. Ke, ned. Hebu tuongeze herufi nyingine. Tafadhali hesabu vokali. Hii ina vokali ngapi sasa? E, E, E. Kuna vokali tatu. Tutakata herufi hizi katika silabi tatu. Sasa hebu tujaribu kusoma hili tena. Ke, ne, de. Rudia mara chache tafadhali. Ke, ne, de. Ke, ne, de. Ikiwa tusema haraka, unaweza kusikia neno Canada, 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 Canada. Tuiweke herufi pamoja na tusema neno Canada. Umeona kwamba tumetumia herufi mkuu mwanzoni mwa neno hili. Canada ni jina la nchi. Kwa hivyo itaanza na herufi mkuu. Ukisahau kutumia herufi mkuu katika citizenship test ni sawa. Bado utaweza kushinda. Kazi nzuri, unajua neno la can na neno la Canada.